Kwamba mara nyingi sana adui anapowashawishi watu na watu wakafanya jambo ambalo ni kinyume na Mungu, kinachofuata ni kuwasaulisha, ni kusaulisha kile ambacho amekushawishi ukakitenda. Kimeshatendeka, kimeharibu mahusiano baina yako na Mungu, anakusaulisha. Hata pale ambako unapita kwenye mambo magumu, ukumbuki kwamba kuna kitu ambacho kilifanyika kikawa mlango au ndicho sababu ya kile ambacho unapitia. Lakini pia wakati mwingine anapumbaza fahamu zetu. Tunaona kwamba kile tulichofanya hakina madhara kwenye maisha yetu. Lakini jambo lingine, anatufanya turidhike pale ambako tunakuwa tumemwambia Mungu tusamee, anatufanya tunaridhika, tunaona kwamba kila jambo limekaa sawa. Lakini ukweli ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho yako mambo mengi sana ambayo yalifanyika aidha na sisi au na wale waliotutangulia, wazazi wetu, ambayo adui anayatumia kama fimbo ya kutuchapa, ambayo adui anayatumia kama mlango wa mateso kwenye maisha yetu, ambayo adui anayatumia kama sababu ya sisi kutukwamisha. Kwa hiyo tunapofanya toba, tunapokaa kwenye toba kwa kutulia, kwa kumaanisha yako mambo ambayo yanafunuliwa kwenye maisha yetu ambayo hatuyajui. Inawezekana hata waliofanya walikwisha kuondoka miaka kadhaa. Na nikwambie tu kwamba toba ina uwezo wa kushughulika na jambo ambalo lilifanyika hata miaka 600 iliyopita, ili mradi bado kwenye ulimwengu wa roho linaishi na adui analitumia kama mlango. Jambo la tatu tukaona toba inaondoa ghadhabu au inaondoa hasira ya Mungu. Jambo la nne tukasema toba inaondoa uhalali wa adui kuwa na haki ya umiliki juu ya mtu, juu ya familia na katika eneo. Toba inaondoa uhalali wa adui kuwa na haki ya umiliki kwenye maisha ya mtu binafsi, kwenye familia na katika eneo. Na katika hili, watu wa Mungu, tunahitaji tujivue kitu kinachoitwa kujihesabia haki. Ni kweli umeokoka, ni kweli umeokoka, lakini kwa mtu ambaye amepata neema ya kuutambua kwa sehemu ulimwengu wa roho, agenda ya toba ni jambo la msingi kwenye maisha yake. Naomba nirudie. Kwa mtu ambaye amepata neema ya kuutambua au kuwa na uelewa na ulimwengu wa roho, jambo la toba ni agenda ya kwanza kwenye maisha yake. Kwa wale ambao wanafanya maombi ya vita, kushughulika na vitu mbalimbali, ukweli ni kwamba kinachoipa mamlaka tuliyopewa nguvu ya utendaji, kinachoipa nguvu mamlaka tuliyopewa ni toba inayotangulia. Mamlaka uliopewa katika neno la Mungu haina nguvu kama unachokishughulikia kwa mamlaka kimekaa kwa uhalali. Unachokishughulikia kwa mamlaka, mamlaka haitatenda kazi kama unachokishughulikia kimekaa kwa uhalali. Kama adui ana haki ya kukumiliki na kufanya jambo baya kwenye maisha yako, ukamkabili kwa mamlaka, utacheza sana. Kwa hiyo nguvu ya mamlaka yetu, nguvu ya mamlaka yako ni toba inayotangulia. Kwa hiyo toba inapofanyika kwa uzuri, kwa kina, katika utoshelevu, ndio inayoruhusu ile mamlaka iliyoko ndani yako itende kazi jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ili lileta msisitizo ndani yako kwamba chochote unachotaka kukishughulikia, toba itangulie, na sio ile toba ya kuparaza, sio ile toba ya kuparaza. Toba itangulie yenye nguvu. Naomba tuangalie maana au kazi zingine mbili za toba au za maombi ya toba. Hii itakuwa ni ya tano. Toba inafungua mbingu za mtu zilizofungwa kwa sababu ya jambo lolote lililofanyika na Mungu akatoa tangazo la hukumu. Toba inazifungua mbingu za mtu zilizofungwa kutokana na jambo lolote lililofanyika likasababisha Mungu akatoa tamko la hukumu. Kuna uhusiano mkubwa wa ustawi wa maisha yetu na hali ya mbingu yako ilivyo. Na kibibilia kila mtu ana mbingu yake zinakopitia baraka za Mungu kwa ajili yake. Sasa kama hizo mbingu zimebeba tamko la hukumu, kama hizo mbingu zimefungwa kwa sababu ya tamko la Mungu, unaweza ukafanya mambo kadha wa kadha ili ubarikiwe, lakini usione udhihirisho wa baraka. Kusema kwamba ninatoa sadaka ili nibarikiwe tu haitatosha. Unahitaji pia usimame kwenye nafasi ya kikuhani kwa toba, kushughulika na mbingu ambazo yumkini zimebeba tamko la hukumu. Na mbingu zina uwezo wa kubeba tamko la hukumu vizazi vinne. Una uwezo wa kuzuiliwa kuvuka, kustawi, kubarikiwa kutokana na tamko ambalo mbingu zimelibeba kutoka kizazi cha nne rudi nyuma kutoka uliko. Na tunafahamu kwamba kizazi kimoja kinabeba miaka 100. Lakini kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa ulimwengu wa roho, linapofanyika jambo na adui anaona kwamba lile jambo linaisha muda kulingana na hukumu iliyotolewa, anafanya mchakato wa kuhakikisha kwamba linafanyika lingine kama lile, ili kurejea, ili kurejesha, ili kuuisha ule uovu, ili miaka iendelee. Kwa hiyo unaweza ukashughulikia kitu ambacho kimeuishwa, uovu ambao umeuishwa hata mara tatu. Kama umeuishwa mara tatu, maana yake unazungumza kwa habari ya miaka 1200 iliyopita. Jambo la kiroho alifi pasipo kuwepo na sababu maalum ya kuliua. Aidha lile tamko lilitolewa kwa muda au kuna mtu amesimama akalishughulikia. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakawa na wanataabishwa na vitu ambavyo vimefanyika miaka iliyopita. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mara mbili Mungu ameiweka ardhi na mbingu kama shahidi. Na kama shahidi, ardhi inatambua kila sheria ya Mungu na hukumu yake, na mbingu zinatambua sheria ya Mungu na hukumu inayotolewa mtu anapokosea kwenye ile sheria. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mbingu zinaweza zikahifadhi jambo kwa kitambo kirefu. Wewe unapambana, kumbe mbingu zimekuzuilia. Na mbingu zinapokuwa zimebeba tamko la hukumu, uwe na uhakika kwamba kuna roho ambazo zinapeleleza maisha ya mtu. Zikigundua kwamba kuna tamko la hukumu kwa ajili yako katika mbingu, zinaomba ushirika wa zenyewe kusimama kama watesi na wataabishaji kupitia kile kilichobebwa na mbingu au kupitia hali ya mbingu zako. Kwa hiyo toba inafungua mbingu Za mtu zilizofungwa kutokana na tamko. Na katika hili ngoja niseme tena hivi, linaweza likafanyika jambo baya kwa siri sana. Mbingu hazisubiri ziambiwe neno. Kinapofanyika kitu chochote kibaya, mbingu zinaenda kwenye sheria ya Mungu, zinaangalia sheria ya Mungu inasemaje kwa mtu aliyefanya uasi wa namna hii. Sheria inasema 1, 2, 3. Mbingu zinatangaza hukumu kwa ajili yako. Hakuna mtu ambaye ametamka hukumu. Kwa nini? Jambo lililofanyika lilifanyika kwa siri, hakuna mtu aliyeona, lakini mbingu ziliona, ardhi inashuhudia. Kwa tunapoingia kwenye toba, watu wa Mungu, tunaingia kwenye eneo nyeti sana la kushughulika na maisha yetu. Kwa wale ambao wanaandika, unaweza ukaandika neno hili, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 12 na Zaburi ya 84 mstari wa 11. Naomba tusome hayo maandiko alafu tuende kwenye kipengele kingine kwa haraka tuweze kusonga. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Anasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nao utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kwa hiyo kumbe matokeo ya kazi za mikono yetu inaamuliwa na hali ya mbingu ya mtu. Unaweza ukafanya kazi ukajitaabisha sana, lakini kama mbingu zako zimekushikilia kinyume, zimebeba hukumu kwa ajili yako, usione matokeo yanayofanana na aina ya kazi unayoifanya. Umeelewa? Unaweza ukawa na bidii na maarifa mengi katika kufanya kazi, lakini kama mbingu imebeba hukumu kwa ajili yako, usione matokeo. Baba mmoja mtumishi wa Mungu aliniambiaga jambo hili kwamba Mungu ili asionekane kwamba ni mkatili anapoachilia mvua, anaachilia kwa watu wote. Lakini akaniambia kuna watu ambao mashamba yao yananyeshewa na mvua ambayo imeagizwa kustawisha. Kuna watu ambao mashamba yao yananyeshewa na mvua ambayo imebeba agizo la kustawisha. Wote wamenyeshewa na mvua, lakini kuna ambayo imebeba agizo la Mungu la kustawisha. Kuna wengine mvua yao haijabeba agizo la kustawisha. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu akaamua kutunyoosha kwa siku moja, anaweza akatumia kitu chochote kututengeneza. Mvua ikanyesha, wengine wakavuna, wewe usivune. Mmelima vinavyofanana. Kwa nini? Kinaamuliwa na mbingu iliyoachilia hiyo mvua imebeba nini kwa ajili yako. Lakini katika Zaburi ya 84 mstari wa 11, Zaburi 84 mstari wa 11 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Kwa lugha nyingine, pamoja na kwamba Mungu ana mema kwa ajili ya watu, lakini ufunguo wa mema ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni mwenendo na tabia ya mtu. Mwenendo na tabia yako ndivyo vinavyoamua mema ya Mungu yaje kwenye maisha yako. Kwa hiyo mbingu zinapoangalia mwenendo wako na tabia zako, zinatoa tangazo kwamba pamoja na kwamba Mungu ana mema kwa ajili ya huyu mtu, lakini mema yazuiliwe kwa ajili yake kwa sababu amekataa, amekiuka kuenenda kama Mungu anavyotaka. Na ngoja nikwambie, Mungu, mbingu haziangalii tu kwamba huyu mtu amemwaga damu, amezini au amefanya ubaya ambao kwa kipimo cha kibinadamu unaonekana ni mkubwa. Tunapokosea katika jambo lolote ambalo Mungu anatarajia tulitende, mbingu zinarekodi, mbingu zinachukua. Kuokoka kunatupa kibali cha kushughulikia mbingu. Kuokoka hakutufichi tunapofanya dhambi mbingu isione dhambi yetu. Sema amina. Maana kuna watu wanafikiri kwa sababu nimeokoka nikasema uongo niko salama. Uko vibaya zaidi. Kwa sababu nimeokoka nikamsema mtu kwa siri niko salama. Uko vibaya sana. Kunao wanaofuatilia mwenendo na tabia zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, kazi ya toba. Toba ni kichocheo cha utakatifu. Toba ni kichocheo cha utakatifu. Na katika hili niseme hivi, mtu wa Mungu, mtu ambaye anafanya toba ya kweli, maana yake kwenye moyo wake kuna roho ya unyenyekevu. Unajua, mwenye kiburi anaweza akafanya toba ameweka na mkono wake mfukoni. Mwenye kiburi anaweza akafanya toba na mawazo yake yameshika kwingine. Mwenye kiburi anaweza akafanya toba wala yani hajaelekea kwenye lile ambalo analitubia kama jambo baya ambalo lilimchukiza Mungu. Lakini mnyenyekevu anapoingia kwenye toba, kwenye moyo wake anasikia maumivu, kwenye moyo wake anasikia kujuta. Juzi tulizungumza kidogo kwa habari ya kujuta. Toba ni kichocheo cha utakatifu. Hakuna utakatifu kwa mwenye kiburi, kwa sababu mwenye kiburi hafanyi toba ya kweli. Mwenye kiburi hafanyi toba ya kweli. Anayefanya toba ya kweli ni yule ambaye ndani yake ana roho ya unyenyekevu. Kuna watu ambao wamejihesabia haki hata pale ambako Roho wa Mungu anazungumza nao kwa ajili ya kutengeneza, yaani sio jambo linalowasumbua. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 mstari wa 2b, kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 66 mstari wa 2b, Mungu anasema hivi: lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mwenye roho iliyopondeka, mtu atetemekae asikiapo neno langu. Mtu mwenye roho iliyopondeka atetemekae asikiapo neno langu. Kwenye Zaburi, kwenye Mithali anasema ukimwonya mwenye kiburi atakudharau. Maana yake ukimwambia mwenye kiburi kwa habari ya mahali alikokosea, badala ya kunyenyekea na kufanya toba anakudharau. Sasa mtu wa namna hiyo ni vigumu sana kuishi katika utakatifu, na huu ni ugonjwa ambao unalitafuna kanisa. Sizungumzi kwa habari ya Walutheri. Huu ni ugonjwa ambao unalitafuna kanisa. Tulikuwa tunazungumza kwenye maombi kwamba inakuwaje mtu ambaye ndani yake amembeba Kristo Anakuwa na kiburi. Yesu anasema jitieni nira yangu, katika Injili ya Mathayo 11:28. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Maana yake anasema hivi, niangalieni ninavyoenenda, pamoja na kwamba nimetoka mbinguni, mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mpole. Lakini sasa hivi kuna watu ambao wanaitwa walokole, maana yake wameokoka, wamezaliwa mara ya pili. Akikosea ukamwambia mpendwa, hapa umekosea, ndio umetangaza uadui na yeye. Hata kukusalimia, hata kusalimia. Kuna watu ambao wamebeba Bwana asifiwe kwenye vinywa vyao, lakini kwenye mioyo yao wameoza. Kuna chuki, kuna kiburi, kuna uadui, kuna majivuno na kila aina uchafu. Lakini kwenye kinywa, Bwana asifiwe, haikosekani. Mungu anasema lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Neno kuangalia anazungumza kwa habari ya kumsikiliza, kumjali, kumheshimu, kujibu maombi yake, kumkimbilia atakaponiita, kuwa mwepesi kwa ajili yake. Hajasema anayenena kwa lugha kwa muda mrefu. Hajasema mwenye uwezo wa kuomba masaa 4. Amesema mtu mwenye roho iliyopondeka, mtu aliye mnyonge, anayejiona kwamba pasipo Mungu yeye si lolote, mtu ambaye neno la Mungu linapopita kwake anatetemeka. Sasa hivi watu wa Mungu, neno linapita, linakulenga, linasema ubaya wako. Unajua matokeo yake, unamchukia mhubiri. Mbona anasema mambo yangu? Kama ni mchungaji unasema huyu mchungaji najua tu kwamba anafuatiliaga maisha yangu. Sio yeye, ni neno. Ukishaona mazingira ya namna hiyo, hujue kwamba una kiburi kilicho kitoshelevu ndani yako. Kuna kiburi kwa kipimo cha utoshelevu ndani yako. Mtu asiyeonyeka katika neno la Mungu, ndani yake amejaa kiburi. Huo ni ugonjwa wa kanisa. Mungu atuponye katika hilo. Mungu atuponye katika hilo. Ndio. Kwa ajili ya jambo hilo tumekosa kumuona Mungu katika maisha yetu. Soma katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15, Mungu anasema nanyi mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Nanyi mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Kwenye Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 6 anasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yangu imempasa. Lile neno kupasa maana yake ni lazima. Imempasa huyo mtu kuenenda kama mimi nilivyoenenda. Yeye anayesema kwamba anakaa ndani yangu ni lazima aenende, sio hiari, ni lazima aenende kama Yesu alivyoenenda. Yesu alienenda katika maisha ya utakatifu akimpendeza Mungu siku zote. Kwa hiyo na sisi suala la utakatifu sio jambo la Jumapili na Jumapili, sio la wakati wa ibada. Jambo la utakatifu ni jambo ambalo linatakiwa liwepo kwenye maisha yetu kila wakati. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuambie jambo hili, pengine tumalizie hapo. Kwa sababu utakatifu si ajenda yetu. Kwa sababu utakatifu sio jambo lenye ulazima kwenye maisha yetu kulingana na mtazamo wetu. Sisi kama Wakristo tumekuwa watu wa kwenda kila mahali. Mkristo huwa haendagi kila mahali. Mkristo ana miiko. Mkristo anayejitambua ana miiko. Mkristo haendi kila mahali. Biblia imetukataza. Mkristo hali kila kitu. Mkristo havai kila nguo. Kuna nguo za Wakristo. Kuna vyakula vya Wakristo.
Kuna mahali pa Wakristo kwenda. Yesu asifiwe. Na katika hili, kati ya kitu ambacho kimeendelea kuufunua, sijui kama itakuwa ni lugha mbaya sana, kimeendelea kuufunua upagani ambao umetumiliki ni sherehe zinazofanywa na Wakristo. Nenda kwenye sherehe za Wakristo, unakuta kila kitu. Unakuta kila kitu kwenye sherehe za Wakristo. Hao ndio watu ambao wanatarajiwa waende mbinguni. Kwenye sherehe za Wakristo, nenda kaangalia mavazi yanayovaliwa. Ni aibu, ni fedhea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaifunua hali tuliyoibeba ndani yetu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata kama wewe ni ndugu yangu wa kuzaliwa, hata kama wewe ni rafiki yangu wa kupitiliza, kama una sherehe na ndani ya hiyo sherehe au kuna jambo ambalo halina utukufu wa Kristo, sikanyagi kwa mguu wangu. Ninyi si mko mjini mnachanganya mambo yote? Sikanyagi. Niite jina utakalo niita, nichukie, lakini ninatunza kile cha Kristo ndani yangu. Hamtasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishaona watu wamejichanganya kwenye mazingira ya namna hiyo, waambie ubaya wa hizo sherehe, utakuwa adui yao. Utakuwa adui yao. Waambie kwa habari ya mavazi ambayo hayana heshima, utakuwa adui yao. Mmoja aliniambia hivi, nimevaa hivi kwa sababu ninaenda na wakati, halafu Mungu haangaliagi mavazi. Nikasema huyu amevuka mipaka. Lakini kwa mtu ambaye anatambua kwamba utakatifu ni ajenda ya Mungu kwenye maisha yake, kuna vitu ambavyo atajiepusha navyo kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote, upendwe au uchukiwe. Shida ni kwamba tunataka kuwapendezesha wanadamu, tunataka watu watufurahie. Ili nini? Ili iweje? Naomba kwa leo tuishie hapo, tuingie kwenye maombi. Leo ninatamani pia tupate mambo kadhaa ya kuombea kama muda wetu taruhusu. Nimeainisha mambo kama manne ambayo tunahitaji kuyaombea. Jana tuliomba kwa ajili ya misingi, lakini pia tukaomba kwa ajili ya maneno ambayo yametamkwa. Tumesema kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyotupa kwa ajili ya hilo eneo. Tunaamini kwamba tumevuka hata kama ni kwa sehemu. Moja ya kitu ambacho kinaharibu sura ya Ukristo wetu ni misingi. Misingi kama ni mibovu, kuna mambo manne ambayo yatadhihirisha kwamba hawa watu au huyu mtu yuko kwenye misingi ambayo sio salama. Cha kwanza, kukosekana ushuhuda kwenye maisha ya Ukristo, kukosekana ushuhuda. Lakini jambo la pili, kuathirika katika ukuaji wa maisha ya kiroho ndani yako. Kwenye kukua, mtu anakuwa katika maeneo manne. Katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 anasema, basi kueni katika neema. Katika Petro wa pili, samahani, Petro wa kwanza 2:1 anazungumza kwa habari ya kuyatamani maziwa ya akili ili tukue. Mtu anakuwa katika maeneo manne. Anakuwa katika utakatifu, anakuwa katika ufahamu juu ya Mungu, anakuwa katika imani, na anakuwa katika nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu kuongezeka ndani yake. Ni vitu ambavyo vinatarajiwa kuonekana kwa kila anayeitwa Mkristo. Kila mtu ni mbebaji wa nguvu za Mungu ndani yake. Kila mtu anaitwa Mkristo anatakiwa awe na imani inayodhihirika. Kila mtu anaitwa Mkristo anatakiwa awe na ufahamu, awe na uelewa juu ya Mungu.
Kila mtu anaitwa Mkristo anatakiwa awe na utakatifu unaoonekana. Sasa kama misingi ni mibovu, kukua lazima kuathirike. Kama misingi ni mibovu, kukua lazima kuathirike. Na kati ya eneo ambalo limeharibiwa na misingi ni kwenye eneo la kukua. Imani haipo, utakatifu haupo, kumjua Mungu hakupo, nguvu za Mungu hazipo. Sasa sisi ni Wakristo wa namna gani? Kwa kuna kitu cha kushughulikia ili kukua kwetu kuachiliwe. Natamani mtu angeelewa aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kushughulikia ili kukua kwetu kama Wakristo kuachiliwe. Jambo la pili linaloathiriwa na misingi. Jambo la tatu, sorry, la kwanza ni ushuhuda, la pili ni kukua. Jambo la tatu linaloathiriwa ni kuto kuongezeka kwa kanisa. Ni kuto kuongezeka kwa kanisa. Kuna tofauti ya kanisa kukua na kanisa kuongezeka. Kukua tumesha kuzungumza, kukua katika imani, utakatifu, kumjua Mungu na nguvu za Mungu. Yaani kuwepo na kila mtu ambaye akisema hey, pepo linatimka ndani ya kanisa. Jambo la tatu, kuongezeka kwa kanisa. Mpango wa Mungu kila wakati wawepo waumini wapya ndani ya kanisa. Badala yake, kama misingi imeharibiwa, kanisa badala ya kuongezeka linapungua. Jambo la nne ambalo linaathiriwa na misingi ni ustawi. Ni ustawi. Kustawi kwa lugha ya kibibilia ni kuwepo na kuonekana kama ulivyokusudiwa uonekane. Ni kuwepo na kuonekana kama ulivyokusudiwa uonekane. Jambo la tano ambalo misingi inaathiri ni kubadilika kutoka kuwa mtu wa mwilini kuwa mtu wa rohoni. Ni kubadilika kutoka kuwa mtu wa mwilini kuwa mtu wa rohoni. Na huu ni ugonjwa kwa Wakristo wengi. Biblia inasema mwanadamu wa tabia ya asili hawezi akayapokea mambo ya Roho wa Mungu, maana hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwenye hili eneo la kutokubadilika tumekosa vitu kama vitatu vya msingi sana. Cha kwanza, udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu. Udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu. Ukasimama ibadani ukauliza watu wanaotambua karama zao, anaweza asitokee hata mmoja akanyoosha, au atakaonyoosha mwingine akakwambia mimi karama yangu ni kuomba, mimi karama yangu ni kuimba na vitu vya namna hiyo. Kunakosekana udhihirisho wa karama za Mungu, lakini yanakosekana matunda. Kuna aina tatu za matunda ambazo Wakristo tunatakiwa tuzidhihirishe. Jambo la tatu, tunapokosa kubadilika, tunapokuwa watu wa mwilini, tunakosa au tunashindwa kupata tafsiri ya ulimwengu wa roho. Tunakosa au tunashindwa kutafsiri ulimwengu wa roho. Na unapokosa kutafsiri ulimwengu wa roho, maana yake hata unaposema kwamba unaingia kwenye vita vya kiroho, unajidanganya. Naomba tuishie kwa hapo kwa siku ya leo. Jambo la kwanza la kuombea ni misingi. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya misingi. Nimeongeza hivyo vitu ambavyo misingi imeviathiri ili tuone umuhimu wa kushughulika na misingi. Lakini jambo la pili ambalo tutaliombea tunapomaliza kushughulika na misingi, ili nimeliweka kama jambo la pili kwa makusudi kabisa, iachilie damu ya Yesu kwenye hiyo misingi. Tunapomaliza toba kwa ajili ya misingi, iachilie damu ya Yesu kwenye hiyo misingi Ili kila uovu uliokaa kwenye hiyo misingi uharibiwe. Ili kila uovu uliokaa kwenye hiyo misingi uharibiwe. Hayo nimeyaweka kama mambo mawili, ingawa yote ni kwa ajili ya kushughulika na misingi. La kwanza ni toba, lakini la pili ni kuiachilia damu ya Yesu kwenye hiyo misingi. Jambo la tatu ambalo ninatamani tuliombee kama muda wetu utaturuhusu ni kusimama na damu ya Yesu. Ni kusimama na damu ya Yesu kufuta maneno ambayo yalitamkwa yakatangulia kwenye maeneo mbalimbali katika maisha yetu. Okay. Kuna neno ambalo lilitamkwa hata kabla hujazaliwa, na hilo neno limetangulia kwenye kazi unayoifanya. Ulikuwa hujazaliwa, lakini kuna neno lililotamkwa linafanya vita na wewe kwenye kazi unayofanya, kwenye ajira au ni biashara. Lakini kuna neno lililotamkwa kabla hujazaliwa linafanya vita na uzao wako. Lilitamkwa kabla hujazaliwa, lakini linafanya vita na uzao wako. Kuna neno lililotamkwa kwa ajili yako linafanya vita na afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usichanganyikiwe, natamani uelewe, tuingie kwenye maombi. Hitaji la tatu ni kushughulika na kila neno lililotamkwa kwenye maisha yako. Aidha limetamkwa ukiwa umezaliwa unaishi, au lilitamkwa kabla ya wewe. Naomba tusimame kwa ajili ya kuomba. Naomba tusimame kwa ajili ya kuomba. Ah, Mungu umeumba mbingu na nchi kwa uweza mkuu. Ah, Mungu umeumba mbingu na nchi kwa mkono mkuu. Maishani mwetu hakuna silo weza, hakuna silo weza.
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza.
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna silo weza.
Hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Mwambie Yesu, hakuna silo weza,
Hakuna hakuna
hakuna silo weza.
usiloweza.
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana sana.
Ni Mungu wetu umetukuka sana. Hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna silo weza.
hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Twende kwa ajili ya kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu uliye hai, Mungu uliye juu sana, Mfalme wa falme, wewe uliyetukuka kuliko miungu yote, kuliko vitu vyote, sante kwa neema ya pekee mno ambayo umeiachilia juu yetu jioni ya leo, e Bwana Baba, ya kutukusanya na kutufundisha, e Mungu, ili kuachilia ufahamu ndani ya maisha yetu, ili kutujulisha, e Bwana, mambo mbalimbali yaliyopo katika ulimwengu wa roho, lakini kututambulisha Jinsi ambavyo Bwana umekusudia yaliyo mema katika maisha yetu. Tunarudisha utukufu na sifa na heshima mbele ya kiti chako cha enzi, maana peke yako unastahili, Bwana mwenye enzi yote. Asante kwa Roho Mtakatifu uliyemwachilia, aliye mwalimu wa kweli, aliye msaada, aliye nguvu zetu. Tunalibariki jina lako Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya ushirika wako na uwepo wako ndani yetu, Bwana, wewe unayetusaidia hata katika kuomba, maana unajua udhaifu wetu na mapungufu tulio nayo katika kuomba. Bwana, unajua jinsi ambavyo kwa ajili ya ubinadamu wetu tuna mipaka katika kuomba, lakini unapotusaidia tunavuka ile mipaka. Unapotusaidia tunavivuka, Bwana, vile vikwazo vyote ambavyo vimewekwa kwenye maisha yetu kutuzuilia tusiombe. Kwa jina la Yesu tunakiri wazi ya kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Tunakuhitaji Bwana na nguvu yako. Chilia ufunuo katika kuomba. Kuna watu ambao wamesikia kabisa mambo ambayo tunapaswa kushughulika nayo katika kuomba, lakini Bwana, wanaposimama wanasaulishwa, wanakutana na ngome, wanakutana na ukuta kwenye ulimwengu wa roho. Wengine ni kwa ajili ya nafsi zilizofungwa, ni kwa ajili ya vile ambavyo vimekaa kwenye moyo. Takatifu Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu naomba ufanyike msaada kwa ajili ya kila mmoja, kwa kuwa umetuvuta katika pendo lako, kwa kuwa umetuita katika neema hii ili tuweze kusimama kwa ajili ya kuomba. Na naomba Bwana uachilie msaada wako kwa ajili ya watoto wako waweze kuomba kwa ile namna ambavyo Baba umekusudia. Iachilie Bwana roho ya neema na kuomba juu ya kila mmoja. Iachilie Jehova roho ya neema na kuomba juu ya kila mmoja. Ondoa ule utando wa adui juu yao Bwana, unaowazuilia wakipata upenyo katika kuomba. Bomoa zile ngome zilizokaa Bwana juu yao ili kuwazuilia wasiweze kuomba, kwa kuwa umeyakusudia yaliyo mema kwa ajili yetu. Hautatuacha, utatusaidia tuweze kuomba. Hautatuacha, utatusaidia tuweze kuomba. Hautatuacha, utatusaidia tuweze kuomba. Chilia mafuta kwa ajili ya kuomba, chilia upenyo kwa ajili ya kuomba, chilia mafuta kwa ajili ya kuomba, achilia upenyo kwa ajili ya kuomba. Hata wale ambao miili yao imechoka, uisha miili yao kwa uweza wako, uisha miili yao kwa nguvu yako, uisha miili yao waweze kuomba. Wauishe Bwana, wainue tena, wauishe Bwana, wainue tena, waweze kuomba, waweze kuomba kwa ajili ya jambo hili ambalo umekusudia kwa ajili yetu. Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Baba wa rehema, umetupa tena neema ya kusimama kuomba kwa ajili ya misingi ile ambayo imeharibiwa na uovu. Ya Bwana, umetupa neema hii, umeturuhusu tena tuweze kusimama kuomba kwa ajili ya misingi iliyoharibiwa, ile misingi ambayo imekuwa kikwazo cha sisi kubadilika, ile misingi ambayo imekuwa kizuizi cha sisi kubadilika, ile misingi ambayo imekuwa kikwazo cha sisi kukua katika maisha yetu ya Ukristo, katika jina la Yesu. Ile misingi ambayo imesimama Bwana kama kizuizi cha kulizuilia kanisa lako likiongezeka, ile misingi ambayo imesimama Bwana kulizuilia kanisa lako likistawi, Baba wa rehema, tunasimama na damu ya Yesu, tunaomba toba kwa ajili ya hiyo misingi, tunaomba toba kwa ajili ya hiyo misingi na kile ambacho Bwana kimeleta uharibifu kwenye hiyo misingi. Tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya hicho ambacho kimeleta uharibifu kwenye misingi yetu, kwenye misingi yetu, kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunaomba toba na rehema kwako, tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya huo uovu uliofanyika ukaachilia uharibifu kwenye misingi yetu, kwa ajili ya hizo ibada zilizofanyika kwa miungu mingine zikaachilia uharibifu kwenye misingi yetu, kwa ajili ya hizo sadaka zilizotolewa kwa miungu mingine zikaleta uharibifu kwenye misingi yetu. Bwana, tunaomba toba kwa hizo damu za watu zilizomwagwa kwa siri zikaleta uharibifu kwenye misingi yetu. Tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya huo mfumo ambao adui alitengenezea watu wako wakaenenda nao, na huo mfumo Kosesha watu wako e Bwana, hata wakaabudu roho za uovu, hata wakaabudu mashetani. Yehova, tunanyenyekea mbele za uso wako, tunatambua jinsi ambavyo yaliyofanyika yaliumiza moyo wako, yalihuzunisha moyo wako, yalifanyika machukizo machoni pako. Tunatubia hayo machukizo, tunatubia huo uasi, huo uharibifu, huo uovu. Baba, kumbuka rehema yako yaliyofanyika kwa siri kabisa, ni aibu hata kuyasema yako yaliyofanyika gizani. Jicho lako liliyaona, mbingu zako ziliona, ardhi uliyoiweka kama shahidi ilishuhudia hayo mambo ya aibu yaliyofanyika kwenye malango yetu, kwenye malango ya baba zetu. E Mungu uliye hai, kwa kuwa umetuita ili ututengeneze, ili ujifunue na kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Mungu mtakatifu, kumbuka rehema katika damu ya Yesu. Jehova Shama, kumbuka rehema kwa damu ya Yesu. Jehova Nisi, kumbuka rehema kwa damu ya Yesu. Tunanyenyekea mbele zako e Bwana, tunainama mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Madhabahuni pako ndiko ambako Yehova tumejidhili, ndiko ambako Baba tumenyenyekea. Nyuso zetu zinaona aibu kukutazama kwa ajili ya maovu yaliyofanyika kwenye malango ya baba zetu, kwenye malango yetu. Nyuso zetu zinaona aibu kwa ajili ya hayo mambo ya kufedhehesha, kwa ajili ya hayo mambo ya machukizo yaliyofanyika kwenye malango ya baba zetu, kwenye malango yetu. E Bwana, tunanyenyekea mbele za uso wako, wewe ambao umetuita ili tunyenyekee, wewe ambao umetuita ili tunyenyekee, wewe ambao umetuita ili tunyenyekee, kwa kuwa umesema na sisi. Baba wa rehema, tunainama mbele ya kiti chako cha rehema na neema, kwa kuwa umesema na sisi. Yehova Shama, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Tunatubu e Bwana na kuomba rehema, tunatubu e Bwana na kuomba rehema. Kumbuka rehema, e Mungu Jehova, kumbuka rehema, e Mungu Jehova. Kuna ambayo wala hatujawahi kusikia wala hatujawahi kufikiri kwamba yamkini yalitendeka kwenye malango yetu, kwenye malango ya baba zetu. Yehova, tunaomba rehema. Yehova, kumbuka rehema. Yehova, kumbuka rehema. Yehova, kumbuka rehema kwa ajili ya huo uovu ulioingilia misingi yetu na kuiharibu, na hiyo misingi imekuwa kikwazo cha kukua, hiyo misingi imekuwa kikwazo cha mabadiliko, hiyo misingi imekuwa kikwazo cha kustawi, hiyo misingi imekuwa kikwazo cha kubadilika, hiyo misingi imekuwa kikwazo cha maisha yetu kuwa na ushuhuda. Maneno ya vinywa vyetu yameharibika kwa sababu ya hiyo misingi iliyoharibiwa. Maneno ya vinywa vyetu hayana ushuhuda kwa sababu ya hiyo misingi iliyoharibika. Matendo yetu hayana ushuhuda kwa sababu ya hiyo misingi. Baba, tunanyenyekea mbele za uso wako. Baba, tunanyenyekea mbele za uso wako. Tunatubu e Bwana juu ya kila uovu uliofanyika ukaharibu misingi. Tunatubu e Bwana juu ya kila uovu uliofanyika ukaharibu misingi. Tunatubu e Bwana juu ya kila uovu uliofanyika ukaharibu misingi. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kwa kuwa mioyo yetu imekuelekea, kwa kuwa mioyo yetu imekuelekea, kwa kuwa mioyo yetu imenyenyekea, hata yale ambayo hatujaweza kuyatamka kwenye vinywa vyetu, kwa sababu Yehova hatuyajui. E Bwana, kumbuka rehema. E Jehova, kumbuka rehema. E Bwana, kumbuka rehema. Tunachojua ni kwamba kuna uovu mwingi uliofanyika na baba zetu. Tunachotambua ni kwamba kuna uovu mwingi uliofanyika na baba zetu, kuna uharibifu uliofanyika na baba zetu, kuna uasi mwingi uliofanyika na wazazi wetu. Tena e Bwana, walitenda hayo mambo ya kuchukiza wakiwa wanajua, na hata wakati mwingine uliwaonya Kwa Roho wako na kupitia watumishi wako, lakini waligairi, lakini walikataa, wakaelekeza mawazo yao kule walikokusudia, wakaliekeza nia zao walikokusudia, wakautekeleza uovu mwingi machoni pako kwa makusudi. Najua kwamba kinywa chako kilitoa tamko kwa ajili ya ule uovu. Ninajua kwamba kinywa chako kilitoa tamko kwa ajili ya ule uovu. Ninajua kwamba kinywa chako kilitoa tamko la hukumu kwa ajili ya ule uovu na ule uasi uliofanyika. Na hilo tamko, Baba wa rehema, limeshikiliwa katika mbingu, na hilo tamko Jehova limeshikiliwa na mbingu zako. Hilo tamko limesababisha uharibifu kwenye misingi yetu. E Bwana, tunatubu kwako, tunanyenyekea. E Jehova, tunatubu kwako, tunanyenyekea. E Jehova, tunatubu kwako, tunanyenyekea. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Kuna mahali tulikozuiliwa kwa sababu adui ana uhalali, kwa sababu adui amesimama kwa haki kutuzuilia, kwa sababu ya huo uovu, kwa sababu ya huo uovu, kwa sababu ya huo uasi. E Mungu, kwa damu ya Yesu kumbuka rehema. E Jehova, kwa damu ya Yesu kumbuka rehema. E Jehova, kwa damu ya Yesu kumbuka rehema. E Jehova, kwa damu ya Yesu kumbuka rehema. Wewe ni mwingi wa fadhili na rehema. Wewe ni mwingi wa fadhili na rehema. Wewe ni mwingi wa fadhili na rehema. Tunaomba toba na rehema kwako. Tunaomba toba na rehema kwako. Tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya huo uovu, kwa ajili ya huo ubaya, kwa ajili ya huo uasi, kwa ajili ya huo ubaya uliofanyika. Ripa koria diriboseke ramayandoro rikapakoria rimosiki darabakorobo rikamasika rimandoria rimoseke rimakoria mando ripapasenderia rimosikiria roboseke rimosanda ripasoko rimasira rimaseke rabosaka rikosira Karabosiria, Dorobosika, Rikamandoro, Rimosekeria, Rimasendere, Mikarabo, Rimosekenta, Rimandorobo, Rikamasira, Rokopokoria, Rimaseke, Rindorobosika, Ripakorobo, Rikasanda, Rimasiri, Rimosira, Ripokoria, Rimasaka, Barobose, Rimosiri, Rimosa, Ripandoro, Rimasa, Rikoporia, Rikosika, Rimandoro, Rimasaka, Makandori, Rikosiki, Karabo, Rimasira, Romosaka, Ikantandori, Rimayako, Yekenta, Rimasira, Ropokoria, Rimosaka, Rikosira, Rimosika, Rabosa, Rimandoria, Rikosiki, Rikosa, Ripakoria, Rimasoko, Mandoria, Rekentama, Rimosira, Mekanta, Robosaka, Rimasoko, Rimosira, Rimosanda, Rabosira, Rikokoria, Rikasaka. Kumbuka rehema, damu ya Yesu ikasimame Bwana, damu ya Yesu isimame Bwana, damu ya Yesu isimame Bwana kwa ajili ya uovu, ili kufuta, ili kubatilisha, ili kufuta, ili kubatilisha huo uovu uliosimama, huo uovu uliosimama kwenye misingi yetu, kwenye misingi yetu, kwenye misingi yetu, kwenye misingi yetu. Damu ya Yesu isimame Bwana, ili kuufuta huo uovu uliosimama, ulioharibu misingi yetu. Damu ya Yesu isimame Bwana, ili kuufuta huo uovu uliosimama kwenye misingi yetu, kwenye maisha yetu. E Bwana, kwa rehema zako ukatukumbuke, kwa rehema zako ukatusamee, kwa rehema zako ukatukumbuke, kwa kuwa e Bwana tumenyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Tutazame Bwana, tukumbuke Bwana, uturehemu, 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 kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ndipo tunaiachilia damu ya Yesu kwenye hiyo misingi, ndipo tunaimimina damu ya Yesu kwenye hiyo misingi.
Tunainyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo misingi, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye hiyo misingi. Kila aina ya nguvu ya uovu iliyokaa kwenye hiyo misingi, hiyo nguvu ya uovu iharibiwe, hiyo nguvu ya uovu iharibiwe. Kila roho iliyokamata misingi yetu, kila roho iliyokamata misingi yetu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu ifanye vita, tunaiachilia damu ya Yesu ifanye vita na kila roho ya uharibifu kwenye hiyo misingi, ifanye vita na kila roho ya uharibifu kwenye hiyo misingi, ifanye vita na kila roho ya uharibifu kwenye hiyo misingi, na kila nguvu iliyotushikilia kwenye hiyo misingi inayozuilia tukibadilika kutoka kuwa watu wa mwilini na kuwa watu wa rohoni. Hiyo nguvu ambayo imetushikilia kwenye hiyo misingi inayotuzuilia tukiongezeka katika imani, tukikua katika kukujua, tukikua katika utakatifu, tukiongezeka katika nguvu zako, hiyo nguvu iliyotushikilia kwenye hiyo misingi ituachilie kwa damu ya Yesu. Hiyo roho iliyotushikilia kwenye hiyo misingi ituachilie. Hiyo roho iliyotushikilia kwenye hiyo misingi ituachilie. Hiyo nguvu iliyotushikilia kwenye hiyo misingi ripandoria. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rikapakoria niriposaka rimandorobo rikosika ramasanda mirabosiki rikomosika rikoporia rimosaka. Ni kweli umetuita tukutumikie, lakini hiyo misingi imetuzuilia, imezuilia kukua kwa utumishi wetu. Hiyo misingi imezuilia kukua kwa utumishi wetu. Tumezuiliwa kuongezeka katika utumishi kwa sababu hiyo misingi. Tumezuiliwa kupanda vyeo kwa sababu hiyo misingi. Ripo korabosa rikamandoria rikomosika rabosanda rikamandoro rimosikiria. Hiyo misingi imekuwa sababu ya sisi kuanzisha vitu wala hatukamilishi. Tunaanzisha vitu hatukamilishi, hatufiki kwenye ndoto tulizo nazo kwa sababu ya hiyo misingi. Hiyo nguvu iliyoko kwenye hiyo misingi tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye hiyo misingi, ifanye vita, ifanye vita na kila roho, ifanye vita na kila nguvu, ifanye vita. Ripakoria diribosaka rikapakoro rimasaka rabosika rimondorobo rimasaka. Endelea kuomba, endelea kuchochea, endelea kuchochea. Iachilie damu ya Yesu kwenye hiyo misingi, iachilie damu ya Yesu. Ni jambo la kiroho, iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu. Ni jambo la kiroho, damu ya Yesu. We iachilie, we iachilie. Kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinafunguka, kuna mahali unavuka. Ripakoria rimosika rabosaka rimoseke rimandorobo rikosaka rikaba rimandoria rimosika rimosanda rimosoko rimosanda rimosika karabosa rimasaka. Nguvu ya matambiko iliyotushikilia tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu. Roho za matambiko, nguvu ya matambiko iliyotushikilia tunaiachilia damu ya Yesu. Ibada za matambiko zilizotushikilia tunaiachilia damu ya Yesu kwenye hizo ibada, pale ambako tulipelekwa kupita hizo ibada tukamilikiwa na nguvu ya adui, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo ibada ya matambiko, kwenye hiyo ibada ya matambiko, kwenye ile madhabahu tunainyunyiza damu ya Yesu, kwenye ile madhabahu tunainyunyiza damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya damu iliyotushikilia, iliyokamata ufahamu, iliyokamata nafsi, ndiyo iachilie damu, ndiyo iachilie damu. Hiyo nguvu ya damu, hiyo nguvu ya damu iliyotushikilia, iliyotuzuilia, hiyo nguvu ya damu, hiyo damu iliyotushika, hiyo damu iliyotufunga, tunainyunyiza damu ya Yesu. Rikapakoria rikomosika rikomosaka rikapakoria marabosira rimosikiri niriamosaka.
Karabandoro, rimaseke, rimosaka. Hiyo damu iliyotufunga, rimandoria, hiyo damu iliyotufunga tunainyunyiza damu ya Yesu. Zile damu za wanyama na damu za watu zilizotufunga, zinazofanya vita na maisha yetu na ufahamu wetu, rimandoria, rimosaka, karabobo, rimosekere, ndiriamosa, rimosiki, rimosaka, ripakoria. Hizo damu ambazo ni mlango wa vita kwenye ndoa, tunainyunyiza damu ya Yesu. Hizo damu ambazo ni mlango wa vita kwa watoto wetu, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu. Hizo damu ambazo ni mlango wa vita kwenye kazi zetu, kwenye biashara, rikapakoria, rimosiki, rimosanda, riposira, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu. Vifungo vya damu vituachilie, vifungo vya damu vituachilie, vifungo vya damu vituachilie, vifungo vya damu vituachilie, vifungo vya damu vituachilie. Hizo damu zilizofunga miguu yetu ziachilie, ziachilie. Rabobo shekeri karabandorobo rikamandori rimosiki rimosaka karamaya rimasira kontamandoria rimasikiri riposaka rimandoro rimasika rimosiki riposaka karamaya diriamosa. Hiyo damu ambayo inatuzuilia tusifike pale tulikokusudiwa, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo damu zilizomwagika kinyume na kusudi la Mungu zikaingilia misingi yetu, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu. Hizo damu ambazo zimesimama kutuzuilia tusistawi, tusibadilike, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu. Hizo damu ambazo ni mlango wa magonjwa kwenye maisha yetu, rika pakoria, rimoseke, rimosanda, rimosika, rikapa, ramosika, rimondorobosi, rikapakoria, rimasaka, ramandoro, rikasira, rimandoria. Hizo damu ambazo ni mlango wa mauti kwenye maisha yetu, rimosika, mlango wa mauti tunaufunga kwa damu ya Yesu. Hizo damu ambazo ni mlango wa mauti, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili kwenye maisha yetu, kwa ndugu zetu, rimandoria, tunaiachilia hiyo damu ya Yesu. Hizo damu ambazo zimeshikilia watu wasiokoke, wasiseme ndio kwa Jehova, tunainyunyiza damu ya Yesu. Hiyo misingi ambayo inazuilia watu wakibadilika, wakimwendea Kristo, wakiokoka, karabosa, rimandoria, rimosika, rimasanda, rimosira, riposaka. Uovu uliosimama kama kizuizi cha watu kuokoka, tunainyunyiza damu ya Yesu, tunainyunyiza damu ya Yesu juu ya huo uovu, juu ya huo uovu, juu ya huo uasi, juu ya hizo ibada zilizokamata mioyo ya watu wasiseme ndio kwa Kristo. Tunainyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo ibada, kwenye hizo ibada zilizoingilia misingi yetu. Aramandoro rimosika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuiachilia damu ya Yesu, endelea kuiachilia damu ya Yesu, endelea kuiachilia damu ya Yesu, endelea kuiachilia damu ya Yesu. Tunaimimina damu ya Yesu kwenye hiyo misingi, kwenye hiyo misingi, kwenye hiyo misingi, kwenye hiyo misingi. Rikapokoria rimoseke ripakoria diriamosa raboseke rimasaka ririamosa rimasoko rimosika riposaka rimosaka. Tunaimimina damu ya Yesu kwenye hiyo misingi, kila uharibifu uondoke. Hiyo damu ya Yesu ishughulike na kila uharibifu kwenye misingi yetu. Damu ya Yesu ishughulike na kila uharibifu kwenye misingi yetu. Damu ya Yesu ishughulike na kila uharibifu kwenye misingi yetu. Damu ya Yesu ishughulike na kila uharibifu kwenye misingi yetu. Damu ya Yesu ishughulike na kila uharibifu kwenye misingi yetu. Damu ya Yesu shughulika na kila uharibifu kwenye misingi yetu. Damu ya Yesu shughulika na kila uharibifu kwenye misingi yetu. Rimandorobosika karabosira karamayando rimasiki riposaka rimosaka ripakoria rimosira.
Mandorobosa, rikosiki, karabosa, riamasika, kontamainda, rimoseke. Damu ya Yesu shughulika na kila uharibifu kwenye hiyo misingi. Damu ya Yesu shughulika na kila uharibifu kwenye hiyo misingi. Rimandoria, rimosika, karabosa, riposaka, karamando, riamosika, koriabosiri, rimosiria, doriamosika, Karabosiria, Doria Mosika, Yekentamaya, Diria Mosaka, Karabosia, Rimasaka, Diria Mosa, Ripokoria, Rimosika, Rimosanda, Mentamaya, Ribosa, Rabosha, Rekenta, Diria Mosa, Rikapakoria, Mintamandoro, Rimosaka, Karabosi, Rimosiria, Rikamaya, Diria Mosa, Karabo, Rimosaka. Nenda kwenye maneno, chilia damu ya Yesu, futa ile maneno, futa ile maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yako, futa ile maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yako. Mengine yamenenwa kabla hata hujazaliwa, hata hujatungishwa mimba. Kuna maneno ambayo yalinenwa kwa mama yako yakakaa kwenye tumbo lake la uzazi. Ulipoingia hilo neno likasimama na wewe. Rima yando rimo saka. Baba wa rehema, yako maneno ambayo yametamkwa kwenye maisha yetu, yako maneno ambayo yametamkwa ambayo Bwana yamesimama kama teso kwenye maisha yetu. Bwana, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya hayo maneno. Mengine yalitamkwa hata kabla hatujazaliwa, hata kabla mimba haijatungwa kwenye tumbo la uzazi la mama yetu. Bwana, yako maneno yaliyotamkwa na hayo maneno yamesimama kwenye maisha yetu, yanafanya vita na maisha yetu. Mungu uliye hai, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya hayo maneno. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya hayo maneno. Mengine anafanya vita na uzao wetu, mengine anafanya vita na afya zetu, mengine anafanya vita na utumishi wetu, mengine anafanya vita kwenye ndoa, mengine anafanya vita kwenye uchumi. Bwana, tunaomba toba na rehema mbele za uso wako kwa ajili ya hayo maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yetu, kwa ajili ya hayo maneno yaliyotamkwa yamesimama kwenye maisha yetu. Hayo maneno yaliyotamkwa yamesimama na maisha yetu. Toa Mungu, usiombe kistaarabu, shughulika na maneno. Kifungo cha maneno ni moja ya vifungo vyenye nguvu kwenye maisha ya mtu. Ingia kwenye toba kwa ajili ya hayo maneno, kwa ajili ya hivyo vinywa vilivyotamka. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya hayo maneno. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya hayo maneno. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya hayo maneno. Baba, tunaomba toba kwa ajili ya hayo maneno. Tunaomba rehema kwa ajili ya kila neno lililotamkwa kwenye maisha yetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya kila neno lililotamkwa kwenye maisha yetu. Tunaomba toba kwa ajili ya kila neno lililotamkwa kwenye maisha yetu. Tunaomba toba kwa ajili ya hivyo vinywa vilivyotamka. Tunaomba toba kwa ajili ya hao watu waliotamka maneno mabaya kwenye maisha yetu, kwa ajili ya mambo waliofanyiwa. Wengine Bwana walitamka kwa kuongozwa na roho za giza. Wengine Bwana walitamka kwa kuongozwa na malango ya kuzimu. Wengine walitamka kwa kuongozwa na mizimu. Wengine walitamka kwa kuongozwa na nguvu za kifamilia. Bwana, tunaomba toba na rehema kwako. Tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya hayo maneno yaliyosimama kwenye maisha yetu. Kuna watu ambao wamewekewa mipaka na neno lililotamkwa kabla hawajazaliwa. Kuna watu ambao wamedhoofishwa kiuchumi na neno ambalo lilitamkwa kabla hawajazaliwa. Kuna watu ambao wanapigika kwenye maisha yao kwa sababu ya neno lililotamkwa kabla hawajazaliwa. Kwa kuwa umetufunulia, unahitaji tuvuke. Kwa kuwa umetufunulia, unahitaji tusonge, unahitaji tuvuke, unahitaji tuondoke kwenye kifungo cha hilo neno. Maneno mengine yamekuwa nira, yamekuwa mikatale kwenye maisha ya watu. Maneno mengine yamekuwa minyororo, yamekuwa vifungo vya shaba kwenye maisha ya watu. Bwana, Tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya hayo maneno. Tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya hayo maneno. Tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya hayo maneno. Tunaomba toba na rehema kwako. Kumbuka rehema ya Mungu, kumbuka rehema kwa ajili ya hayo maneno, kwa ajili ya hayo matamko. Kumbuka rehema kwa ajili ya hayo maneno, kwa ajili ya hayo matamko. Mengine ametengeneza mauti, mengine ametutengenezea mipaka kwenye kuishi. Bwana, kumbuka rehema. Bwana, kumbuka rehema. Bwana, kumbuka rehema. Kwa jina la Yesu ndipo tunasimama na damu ya Yesu kuyabatilisha hayo matamko. Tunasimama na damu ya Yesu ili kuyafuta hayo maneno. Tunasimama na damu ya Yesu kuyabatilisha hayo maneno. Tunasimama na damu ya Yesu kuyafuta hayo maneno. Tunasimama na damu ya Yesu kuyabatilisha hayo maneno. Tunasimama na damu ya Yesu kuyafuta hayo maneno. Kila roho iliyotengenezwa na hayo maneno tunaibatilisha. Kila hali iliyotengenezwa kwenye maisha yetu na hayo maneno tunaifuta, tunaiondoa. Kila vazi tulilovalishwa na hayo maneno tunajivua. Hilo vazi tulilovalishwa na hayo maneno yaliyotamkwa tunajivua hayo mavazi, tunajivua hayo mavazi, tunajivua hayo mavazi. Hiyo roho ya kukataliwa iliyosimamishwa na hayo maneno tunajivua. Roho ya kukataliwa iliyoletwa kwetu na hayo maneno na hayo matamko. Ripakoria rimosika karabasindi rimosira riposaka. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kubatilisha, endelea kufuta, endelea kujivua, endelea kubatilisha, endelea kufuta, endelea kujivua. Riposaka rimandoria rimasoko kiriabosa rimayanda. Kila utawala uliotengenezwa kwenye maisha yetu kupitayo maneno tunauondoa huo utawala, tunauondoa huo utawala. Kila utawala, kila utumwa uliotengenezwa kupitayo maneno, kila roho ya utumwa iliyoachiliwa kwenye maisha yetu kupitia maneno, tunaikataa hiyo roho ya utumwa, tunaibatilisha hiyo roho ya utumwa, tunajivua vazi la utumwa, tunajivua vazi la utumwa, tunajivua vazi la utumwa. Hiyo mipaka tuliyowekewa na hayo maneno, hiyo mipaka tuliyowekewa na hayo maneno, tunainyunyiza damu ya Yesu kuondoa hiyo mipaka, tunanyunyiza damu ya Yesu kuondoa hiyo mipaka. Ripakoria rimosika ramandoro rimasaka karabosa rimandoria mesapo rimosiki rimosaka rimandoria rimosika. Kuna watu ambao wamekosa watoto kwa sababu ya neno lililotamkwa juu ya maisha yao. Kuna watu ambao wamekosa kibali kwenye ndoa kwa sababu ya neno walilotamkiwa. Kuna watu ambao wamekosa kuoa na kuolewa kwa sababu ya neno walilotamkiwa. Kuna watu ambao afya zao zina vita kila wakati kwa sababu ya hilo neno. Rima soko ripo koria. Kuna watu mifupa inauma kwa sababu ya neno walilotamkiwa. Kuna watu ambao wanatembea katika hali ya kuchanganyikiwa kwa sababu ya hilo neno. Futa mtu wa Mungu, futa hayo maneno, futa hayo maneno, batilisha, jivue kila ambacho umevalishwa kwa njia ya neno. Roho ya kukataliwa, kukosa kibali, kukosa heshima, kukosa upenyo. Riposaka rabosiki rimosaka rimandoria rimasaka. Kuna familia ziko kwenye mafarakano kwa sababu ya neno lililotamkwa. Kuna mtu ambaye amekuja kwenye ndoa akiwa amebeba neno alilotamkiwa, limesababisha mafarakano, limesababisha watu wamefika mahali pa kupeana talaka kwa sababu ya neno. Wanakemea wachawi, ni neno lililotamkiwa. Rimandoria riposaka ramosiki rimosaka rimasoko rimosika rimosaka rabababa ripakoria ripopo mekarabo rimaseke. Hayo maneno hayatasimama wala hayatakuwa sawa sawa na neno la kinabii Isaya sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Ramaya deriabo sikiriando rimosa rabosa.
Karamandoria Kuria masiki rimo siria doria mosaka. Hayo maneno hayatasimama wala hayatakuwa. Hayo maneno hayatasimama wala hayatakuwa. Hayo maneno yaliyobeba mauti, hiyo mauti haitasimama juu yetu wala watoto wetu wala wenzi wetu. Hiyo mauti haitasimama kwenye uchumi, haitasimama kwenye huduma, haitasimama kwenye afya. Rimaya doribosi Koriamando rimosaka rika marabo siriando rimosaka. Hiyo mipaka inayotokana na hilo neno tunaiondoa. Hiyo mipaka, hiyo mipaka inaondoka, hiyo mipaka inaondoka. Hayo mafarakano kwenye ndoa, kwenye familia yanaondoka. Ramo rimosiki riposaka rimosindi rimosika rimosanda rimosaka. Kila roho iliyosimama kwenye maisha yako kupitia hilo neno tunaiachilia damu na moto, tunaiachilia damu na moto. Hiyo roho tunaiapiza kwa jina la Yesu, iachilie kila roho iliyosimamishwa kwa njia ya neno kwenye maisha yetu, tunaiapiza kwa jina la Yesu, tunaiapiza kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, kukosa kibali, roho za magonjwa, roho za udhaifu na kila unyonge, tunaiapiza kwa jina la Yesu. Tunaiapiza hiyo roho kwenye familia zetu, tunaiapiza hiyo roho kwa jina la Yesu. Iachilie, iachilie, iachilie hiyo roho, iachilie. Karabosiri rimosaka ramayando riposiki korabosa. Baba, asante kwa uaminifu wako. Jina lako ni Jehova, tunakutukuza. Jina lako ni Jehova, tunakuhimidi. Jina lako ni Jehova, tunakutukuza. Jina lako ni Jehova, tunakuhimidi, tunakuinua juu sana, maana wewe ni Mungu unayetenda zaidi ya vile ambavyo Baba tunaomba na hata kuwaza, kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yetu uliyoiachilia kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, maana e Bwana unastahili, maana e Bwana unastahili, kwa jina la Yesu. Maana e Bwana unastahili. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, maana Jehova unastahili, maana Jehova unastahili. Wewe ni Mungu peke yako Yehova, peke yako Jehova, wewe peke yako ni Mungu uliye hai, ni Mungu unayestahili sifa na heshima na utukufu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema hii, kwa ajili ya msaada wako, kwa ajili ya nguvu yako, kwa ajili ya uweza wako. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu kwa jina la Yesu. Tunatambua jinsi ambavyo umetusaidia tukaweza kuomba kwa jina la Yesu. Tunatambua jinsi ambavyo umeachilia upenyo na mafuta kwa ajili ya kuomba kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye. Sante Bwana, tunaiadhimisha damu yako Yesu iliyotuzingira, iliyotufunika. Karabosiriando. Naomba tusimame watu wa Mungu. Naomba tusimame tumalize. Naomba tusimame tumalize. Muda wetu hautaruhusu kuendelea na hitaji lingine. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, sante Bwana kwa neema hii uliyoachilia ndani yangu kwa ajili ya kuomba, jambo ambalo e Mungu umelikusudia kwamba nilifanye katika maisha yangu. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako, kwa ajili ya nguvu zako ambazo zimenisaidia nikaweza kuomba. E Bwana, katika jina la Yesu, wewe ambao umesema katika neno lako kwamba ombeni nanyi mtapewa, na mimi e Mungu ninaamini ya kwamba kile nilichoomba Baba umekiachilia, umekiruhusu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako ndani yangu. Asante kwa jinsi ambavyo umeweka maneno yako kwenye kinywa changu nikaweza kuomba. Ninaomba e Bwana, Hii nguvu ya maombi iendelee kutembea na mimi hata nitakapokuwa njiani, e Bwana, na kule nyumbani. Endelea kunifunika na nguvu yako kwa ajili ya maombi katika jina la Yesu. Sema, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye lile anga la pale ninakoishi. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye ile ardhi ya pale ninakoishi, ili damu ya Yesu ifanye vita na kila nguvu inayoshindana kunizuilia ili nisiombe kwa jina la Yesu. Ili damu ya Yesu ifanye vita na nguvu za uchawi na roho za maagano zinazofanya vita kunizuilia ili nisiombe. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye ile njia, kwenye ile barabara ninayopita. Ninabatilisha kila mpango wa adui, ninabatilisha roho za mikosi, roho za ajali, roho za kisasi, kila aina ya vita ninabatilisha kwa damu ya Yesu. Kila aina ya vita ninabatilisha kwenye afya yangu, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Kwenye kazi yangu ninabatilisha kwa jina la Yesu. Kwenye biashara ninabatilisha kwa jina la Yesu. Kwa watoto wangu ninabatilisha kwa jina la Yesu. Kwa mwenzi wangu ninabatilisha kwa jina la Yesu. Kwa wazazi wangu ninabatilisha kwa jina la Yesu. Kwa ndugu zangu ninabatilisha kwa jina la Yesu. Kila mpango wa kuzimu ninabatilisha, kila shauri la kuzimu ninabatilisha kwa jina la Yesu. Sema, Mungu uliye hai, naomba uso wako uende pamoja nami, ukanipe raha, nikuone Bwana ukinifunika. Fanya jambo jipya kwenye maisha yangu, leta mabadiliko yaliyo dhahiri kwenye maisha yangu, leta ushuhuda kwenye maisha yangu ya wokovu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen.
Hebu.